Lakini ulikuwa Saudi Arabia, ukatoka Saudi Arabia, si ungerecord hata kamoja vile ulienda Kenya?
Okay, pesa zangu za kwanza, contract yangu ya kwanza, pesa zilikuliwa. Ushaona? Pesa zililiwa, nikafika Kenya, I cried, I cried, I almost died. Kwa sababu nimeenda kwa bank napata 3000 shillings, 3000. Nilifaint kwa bank.
Ulikuwa
So nikakuja
Moraa, Moraa,
yes.
wachie hapo, hiyo ni story ya siku ingine.
Sawa. Alafu unaona, alafu kila kitu kina wakati wake.
Aha,
Unaona,
aha,
kila kitu kina wakati wake.
mhm.
Amesema Mungu, when time comes, I the Lord will make it happen.
Isaiah 60:22.
Haijalishi, unaona, haijalishi nilianzia wapi muziki ama nilianzia wapi maono, ni njia haijafunguka, lakini Mungu akisema yes, nobody will say no. So unajua wakati siku itafika tu, hata yeye mwenyewe anasema kabisa, anasema when time comes, I the Lord will make it happen. Kwa hivyo mimi nangoja.
Hi guys, welcome back to Gulf Online Media. Guys, I'm the Ivano TV. Karibu sana.
Asante. Naitwa Ann Moraa, mwimbaji mtarajiwa.
Aya, Ann Moraa, uko wapi?
So sasa hii niko Dubai.
Yeah, so guys, Ann Moraa amekuwa akinitafuta na leo tunataka tufanye story yake, atuambie vile alifika Dubai. At least kama kuna mtu maybe mwenye angeweza kwenda Dubai, at least atachanuka. So, Anna, umesema we ni upcoming gospel artist.
Yes.
Utakuwa unaimba nyimbo za Kisii ama ni za Kiswahili ama ni za Kizungu?
Yes. Ziko mixed za Kiswahili, Kizungu, Kikisii, Kiluhya, kila kitu. Eh?
Okay, tuambie ulienda Dubai lini?
Okay, mimi nilianza kuenda Dubai 2018. Nikamaliza, nikaenda nyumbani 2021. Okay? Alafu nikakaa nyumbani kidogo, nikarudi tena.
Aha.
Kurudi tena ugonjwa ilikuja ikanipiga. Nilikuja sasa na nilikuwa na visit visa. So nikakaa miezi 6, ugonjwa ikanichapa, nikarudi nyumbani. Juu mdozi wangu alikuwa ni Mkenya na akasema hataweza, gharama yenyewe ilikuwa juu sana. So ikabidi anilipie nirudi. Nikarudi nyumbani, nimekaa nyumbani 1 year ndio nimekuja tena.
Aya, kwani ulikuwa umeandikwa Dubai kazi na Mkenya mwenzako?
Sasa wakati nilikuja na visa yangu mwenyewe, ikabidi sasa nikapata Mkenya. So unajua ukikuja na visa yako unatafutanga kazi.
Eh,
Si mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilikuja na ofisi, nikamaliza miaka 3, nikaenda nyumbani, nikakuja na yangu sasa mimi mwenyewe. But sasa nikapata Mkenya, nikamfanyia kazi, walikuwa wazuri, walikuwa Wakisii pia. Sasa tulikuwa tunakoroga lugha, tunapika chakula ya nyumbani, tunakula hivyo, lakini ugonjwa unfortunately, ugonjwa ikanipiga, nikarudi nyumbani, ikawa niende kwa matibabu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa niende nifanyiwe upasuaji ya mguu. Mguu ilipasuka, nitakutumia hizo picha. Nitakutumia hizo picha niko nazo. Mguu ilipasuka tu mshipa, hizi varicose veins, na zikaanza kutoa damu. Zilikuwa zinarusha damu kama irrigation, kama pipe ya irrigation. So nilikuwa vibaya sana, hata yule akashtuka akasema nikipatikana kama nimekuweka kwa kazi kwa hali hii, mishipa zako hata daktari anasema zimefail na zinafaa zitolewe. So ikabidi nirudi Kenya, lakini Mungu wa neema Nikabook mpaka clinic, nikabook mpaka surgeon mwenye alikuwa anaenda kunifanyia upasuaji, lakini Mungu wa neema, Mungu alinihurumia. Nikachangiwa pesa kiasi huku na friends, co-workers pia, basi wakanisaidia hivi nikarudi nyumbani. So matibabu nayo ilikuwa inachukua pesa mingi kwa sababu every week nilikuwa na attend clinic every week Wednesday na 10,000 unameza, unarudi tena unabadilishiwa zingine. So ikafika mahali sina hata namna, nikaambia Mungu ni wewe tu,
Moraa,
ni wewe tu nimebaki na wewe.
alafu Moraa, Moraa,
Ndio kukuja kuepuka hiyo Yes.
Moraa, Moraa,
Hello. Yes, nakusikia.
Moraa, unapotea, unapotea kabisa, unapotea,
Yes. Hello.
unapotea, tukusikii.
Nakupata sasa, nakupata.
Hello, Moraa,
Unanipata? Hello.
hausikiki, unapotea kabisa.
Nakusikia. Unanisikia sasa? Unanisikia?
Eh,
Yeah. So ndio hivyo ilikuwa.
ebu songea karibu na wifi.
Iko mbali, iko kwa nini yao, kwa room yao.
Oh, wifi iko kwa room yao.
Eh.
Aya, alafu Moraa nakuuliza mara ya kwanza vile ulikuwa umeenda na agent 2018, kuna pesa ulilipa ya commission ama ulienda free na ilikuwa kazi ya nyumba bado 2018?
Ilikuwa kazi ya nyumba, nililipa 45, ilikuwa 45,000.
Okay, alafu Moraa vile ulienda mara ya pili sasa ukapatana na huyo Mkenya. Umesema ulikuwa umeenda na tourist visa, visit visa. Ulitoka Kenya aje? Ulijilipia ticket ukajilipia hizo mavisa ama kulienda aje?
Sasa ikikuja ni visit visa, unajilipia medical mwenyewe, unajilipia ndege na unajilipia visa. Hizo vitu mwenyewe unagharamia, yani hakuna mtu anakugharamia, ni wewe mwenyewe unajigharamia.
Alafu ukifika tena Dubai unajitafutia bed space ama unakuanga umetafutiwa, we ni kupeana tu pesa?
Unakuanga, unajua ukikuja na hiyo nini mpaka ukuwe na pesa, ukuwe na pesa ya kuchukua bed space, na kama hauna pesa unaweza kuhostiwa na anyone. Like mimi nilikuja huyo mdozi juu alikuwa Mkenya na alikuwa ameambiwa story yangu ninarudi, akawa ananijua, kazini yangu ndiye aliniconnect na yeye. So hata nikikuja mimi sikuhangaika mahali pa kuenda, alikuja tu akanipick airport mwenyewe. So nikaenda tu kwake, nikaendelea tu na kazi, sikuenda mahali popote.
Okay, Moraa,
Ilikuwa tu
nataka kukuuliza swali moja. Mara ya pili vile unasema ulikuja na visiting visa, ulitumia pesa ngapi ya process ya hizo vitu zote zilikuwa ngapi mpaka bed space kila kitu?
Bed space sikulipa. Bed space sikulipa kwa sababu sasa ticket ilikuwa 55 55,000, hiyo ilikuwa ticket one way.
Aya,
Alafu visa ikachukua 30,000. Alafu medical ikachukua 10. Yeah.
Aya, kwa hivyo sio pesa mingi.
Alafu
So Moraa, hiyo agency yenye ulikuwa umetumia ya kwanza saa juu ulijua aje kama ni genuine ukawapea your 45K thousand?
Yule mama ni Muganda na amesafirisha watu wengi. So mwenye alikuwa amesafirishwa Saudi ndiye aliniconnect na yeye, lakini alishaendanga kwao.
Oh, kwa hivyo saa hii hiyo agency ni kama iko.
Sijui kama inaraniwa na watu wengine, nitajaribu kufind out.
Na hakuna agency yenye unajua inapeleka watu Dubai?
Iko, nitakutumia namba ya huyo nani mwenye amenileta saa hii sasa. Nitakutumia namba yake.
Broker ama agent?
Ni agent, lakini naye unajifanyia medical, unapeana registration, alafu hiyo attestation, alafu commission unalipa kama visa imetoka. Haulipi commission, CA hachukui visa ati hachukui pesa mpaka vile visa inatoka, kisha kutumia uangalie ni genuine, alafu unalipa.
Lakini hizo kazi za Dubai zinakuanga sio rahisi kupata, si ndio?
Ziko, ukienda na ofisi unaweza pata, lakini kuna watu kama ofisi tulienda tukapata, kuna watu wamekaa miezi, kuna mwingine anakuambia nimekaa mwezi moja, yani ninaenda kazi nikirudi sikubaliki, unaona vitu kama zile. Mwingine anakuambia nimekuja nimekaa 3 weeks, so inalingana tu na bahati yako pia.
Kwa hivyo unaweza lipa hizo pesa alafu upate sponsor, alafu sponsor akuja akwambia hakutaki.
Hapana, hakuambiangi. Unajua saa zingine si anaweza kukuchukua hivyo muende ufike kwa nyumba mshindane, akuambie a a, akurudishe, si ndio hivyo wanafanyanga?
Oh,
Anaweza kukuchukua lakini tabia yako ikamshinda, unaelewa? Ya, tabia yako ikamshinda kabisa, maybe hufanyi vile anataka, huelewi. Sasa inabidi akurudishe, achukue mwingine. Hapo nayo inakubaliwa within zile miezi 3 inakubaliwa, unaweza badilishwa.
Na sasa Moraa, umesema unataka kuwa gospel artist. Ushaanza kutoa nyimbo ama bado? Ushaanza kuandika mistari ama bado?
Nilianza kuandika nyimbo 2014. Ni ile tu njia hazijafunguka za kufanya nini, za kurekodi, lakini saa hii on a serious note ndio sasa natafuta tupeni kidogo ndio niende, kwa sababu also recording music is not an easy task. It's very expensive.
Na sasa Moraa, nikuulize,
Kuanzia kwa audio. Yes.
kwani haukubaliwi kutoka nje? Si Dubai kuna studio unaweza enda uturekodie kamoja ka Team Strong?
Ai, pesa nini, studio za huku ni very expensive. Nilijaribu kuangalia hata kwa Google, nikaona, nikacompare na Kenya, nikaona haiwezekani, ni ngumu. Na hapa mimi sina nafasi. Unajua Jackson 254 nilisikia akisema ati oh, ati watu wa Dubai, wase wa Dubai, Dubai ni free. Yes, ni free, lakini mimi sijaiona hiyo, sijawahi ona. Kuanzia kwa nyumba yenye nilikuwa nayo ya kwanza, hakuna nafasi ya kutoka, mimi niko tu. Hata hii yenye nimekuja nikapata, mimi niko tu, sina ile nafasi ati ya kuenda sijui kufanya nini. Aa. Wakitoka wanatoka wao, mi nabaki. Ndio maisha.
Unajua Moraa, kuna msichana mwingine alikuwa hapa Saudi, alikuwa anaimba nyimbo poa sana, na yeye hakuwa ana nini, alikuwa anaimba tu na mdomo.
Ehe.
Wewe unaweza imba nyimbo zako kamoja tu tukusikie.
Unataka nikuimbie gani sasa?
Kamoja tu, si unajua ni wewe umeziandika, wewe ndio umeziandika. Fungua kitabu. Unaona pia mimi niko na kitabu ya kuandika nyimbo.
Kitabu yangu iko kwa room. Unasikia? Kitabu yangu iko kwa room na room yangu, unajua nyumba yangu iko nje. Mpaka nitoke kwa hii nyumba yenye sasa nikienda itachukua like 3 minutes ndio nifike kule ndio nichukue kitabu ndio nikuje, lakini hii ungeniambia tu ningekaa nayo hapo, lakini sina neno.
Oh. Ai, next time ukuje na kitabu at least uachilie kamoja tusikie, tukurate.
Nitakuja kabisa na kitabu na ninajua through you nitapata subscribers wengi, nitapata followers. Eh? Sawa
Ukiwaimbia vizuri, ukiwaburudisha vizuri, si unajua Team Strong ni watu wanatakanga kutoa stress, watakufollow.
kabisa kabisa, naelewa. Hata wewe utanisaidia kurusha rusha kwa links kwa magroup hivyo, nikipata basi tunasonga mbele. But nitajaribu kuinquire hapa, nitajaribu kuinquire.
Ah, Endelea MORAA, nakuja. Endelea.
Nitajaribu kuinquire, nitazidi kuendelea kutafuta, nitazidi kutafuta kando na ile ya Google, niko na family members wako hapa, niko na marafiki wako hapa, nitajaribu kuwauliza studios zenye ziko hapa za Wakenya, maybe inaweza kuwa a bit cheaper kuliko hizi zao. Hizi zao wao wenyewe pia hawawezi wakajua vizuri, lakini I'll try my best at least hata nikiweza hata naweza kurecord audio peke yake. So naomba tu Mungu aniwezeshe, kwa sababu hii kazi, huduma ni ngumu, huduma si rahisi, na lazima ujitume pale kusoma Biblia kila wakati, ukue katika ile utulivu. Unajua nyimbo zinashuka wakati uko kwa utulivu, hauna kukwazika katika moyo, hauna ile kinyongo na mtu, hauna mafikira mingi. Ushaona sasa ukiwa in relaxed mind na zile nyimbo zinashuka, unapata ukiandika nyimbo zinaweza kuja anywhere. Mungu anaweza kukutembelea mahali popote. Unaweza kuwa unaosha vyombo, wimbo unashuka. Unaweza kuwa umelala, wimbo unakuja kwa ndoto. Unaweza kuwa unatembea, wimbo unakuja. So nyimbo zinakuja anywhere, anytime. Ushaona, haina ati specific time. Sasa ni wewe kukaa rada. Wakati wimbo unashuka, unakuwa na kitabu, unaenda unaandika haraka. Ni mara mingi sana mimi nyimbo zinakuja katika usingizi, like ndoto, ushaona. Sasa hiyo nini ikishakuja, unapata nimeimba wimbo imeisha, lakini nikiamka niandike imepotea. Inabidi nimebaki na heading peke yake. So hapo tena inakuchukua muda, inakuchukua yani unakuwa unatatizika, ndio yani ndio utafute maneno yenye inaambatana na ile heading yenye umeachiwa, inakuchukua tena muda. Okay, najua watu watauliza, na unasema ulianza kuandika nyimbo 2014. Unajua kitu ya uimbaji ni kitu ilikuwa like my dad alikuwa na magita mingi. Sasa yeye sijui, sija find out alikuwa anaimba miziki gani, lakini alikuwa na magita. So hawa mabrothers wenye wako mbele ndio walikuwa wananielezea alikuwa na magita mob, alikuwa tu na music instruments. Lakini sasa ile ni kitu unaona ni kitu ni inheritance. Na nikiwa mtoto mdogo tu class 2 nilikuanga tu napenda Sunday school nini nini, nikakuja nikafika class 6, hiyo kitu nikaona ni kama imekolea, like nataka kufuata youths, nafuata sana sana youths, mahali penye wameenda convention, mahali penye wameenda hizo manini ma praise and worship, nikawa nafuatilia sana, nafuatilia sana nikiwa standard 6. Nikakuja nikaendelea nikaendelea mpaka nikakuwa mtu mzima, nikaenda shule pia, shule nikawa tu naimba naimba. Nikiwa mtu mzima nikaingia kwa ndoa, nikapata tena naimba tu, naingia tu kwa kwaya, naingia yani mahali penye sitaki kukosa kwaya kabisa. Unapata nimeingia, nimejisajili, ninaimba. So ile kitu ikaanza kukomaa, ikaanza kukomaa ndani yangu, na nikawa kila mara nafanya nini, nafikiria tu, lazima siku moja nitakuja kuimba, lazima siku moja nitakuja kuimba. Nilikuwa hata saa zingine na tunasumbuana sana na dad. Dad alikuwanga na radio cassette ingine ndogo hivi ya betri, so nilikuwa na mbribe, nampatia pesa, namwambia si ushike hizi ni za betri, unipatie redio nisikize. Kulikuwanga na hii ya kuweka hii compact ya kuzungusha na nini. Sasa nilikuwa nasikiza hizo, nikawa nasikiza nasikiza, haya na sneak naenda mtoni. Kulikuwanga na jirani yetu mwingine alikuwanga na ngoma, so na yeye pia alikuwa anapenda, alikuwa kwaya master. So yeye na bibi yake walikuwa waimbaji, walikuwa wanapenda kuimba sana, wanaweka hiyo full blast. So ninachukua kibuyu nakimbia, nikisikia tu wameweka nakimbia, naenda nachota maji nakuja nakaa hapo, nasikiza nasikiza nasikiza, nikishatosheka narudi nyumbani. So hiyo kitu ikawa iko tu ndani yangu na imegrow na imegrow mpaka saa hii. So huduma ya Mungu si kitu ya kukurupuka tu, ushaona.
Huduma ya Mungu, watu wako na vipawa mbalimbali. Kuna mwenye anazaliwa na kipawa ya kuomba, kuna mwenye anazaliwa na kipawa ya kuimba, kuna mwenye anazaliwa na kipawa ya kuhubiri. So ile si kitu utakurupuka tu uamke siku moja useme nataka kuimba. Hapana, ni kitu inakuanga iko kwa damu na iko ndani yako, yaani ni kipawa Mungu hupeana. So mimi hata kufikia saa hii nashukuru kwa sababu mambo yenye Mungu amenitendea ni mengi, ni ya ajabu. So hata yani nyimbo zangu mingi ni ushuhuda, nyingi ni mapito, mambo yenye nimepitia, ushaona. So iko hivyo. So hata mimi nashukuru.
Yeah, MORAA.
Yes.
Na sasa umepanga kwenda nyumbani, lakini hiyo sio poa kusema. Ni sawa mimi na
Bado bado kabisa, kwa sababu si nimekuja June tarehe 15. Sasa bado niko mgeni tena kwa field. Eh?
Oh.
Mimi ni team 2025 ndio nitakuwa natoka huko. Ushaona niko na long, long way to go.
Na sasa
Hata saa hii ndio nimechukuliwa kitambulisho sasa. Kitambulisho ndio imeingia leo.
lakini inaonekana wewe ni mtu ulisoma sana.
Hata si vile. Si vile.
Lakini umemaliza college.
Ah, college sikufanikiwa. Sikufanikiwa kabisa. Ni ile tu yani unaona ukimaliza shule unaanza tu courses.
Oh.
Nimefanya fanya tu short course like ya ECD, nimekuwa nikifunza watoto wadogo hawa watoto wa chekechea. Nimekuwa nimefundisha mpaka kwa NGO hizi Compassion School. Hiyo kitu ikakua tu ikakua tu, lakini sasa sikupata. Unajua Kenya yetu vile iko, ndio kuje upate kazi, umepitia mambo mazito na umelipa pia pesa mingi, na unaweza toa pesa unataka kazi na ukakosa pia kupata hiyo kazi.
Eh.
Pesa zako zinaliwa na utabaki ukilia. So ndio maana sasa
So umesema hiyo yako sasa ya uimbaji ni kipawa.
hii ni kipawa. Babangu alikuwa na magita, babangu alikuwa na gita mingi sana, alikuwa na instruments, but sasa sijai find out alikuwa anaimba miziki gani za kidunia, lakini mimi vile nafikiria alikuwa anaimba maybe za kidunia, lakini nyakati zao hawakuwa wana rekodi, si unaelewa?
Ah,
Lakini alikuwa na hizo instruments, yeah. Lakini mimi sikuzaliwa, sikuziona, lakini my brothers saw them, walimuona nazo. So hii ni kitu yenye iko kwa damu.
kwa damu.
Ni kitu ya damu, ni inheritance.
Oh. Lakini mi maoni yangu naona ni vizuri uanze tu kuziweka kwa mtandao hizo nyimbo zako, alafu ukienda Kenya utaenda kuingia kwa studio.
Yeah. Unajua ukiweka mtandao, acha nikwambie dada yangu, ukiweka wimbo kwa mtandao kama hujarecord utaibiwa. Unajua kuna wizi wa nyimbo,
Si kuna kuanga na copyright.
kuna wizi wa nyimbo. Mtu anaweza kukuibia wimbo wako kwa sababu hauja. Unajua ukienda kwa studio kuna rules zina govern waimbaji, kuna rules zina govern muziki, so watakuwekea ile security. Hakuna mtu anaweza kuimba wimbo wako, hakuna mtu anaweza kuibia. Lakini sasa ukiimba tu wimbo hivi na uweke hapo, mtu ataenda atachukua na aitoe. Sasa wewe unaona wimbo yako inaimbwa, but si wewe umeweka, ni mtu mwingine amechukua. So that's what is happening in music industry. Ni wezi, mtu atakuibia wimbo.
Lakini ulikuwa Saudi Arabia, ukatoka Saudi Arabia, si ungerekod hata kamoja vile ulienda Kenya?
Wacha nikuambie, yes, ningerecord na nilikuwa na pesa, lakini nayo mahitaji ni mengi. Okay, pesa zangu za kwanza, contract yangu ya kwanza, pesa zilikuliwa. Ushaona? Pesa zililiwa, nikafika Kenya, I cried, I cried, I almost died. Kwa sababu nimeenda kwa bank napata 3000 shillings, 3000. Nilifaint kwa bank.
Ulikuwa
So nikakuja
MORAA, MORAA,
yes.
wachie hapo, hiyo ni story ya siku ingine.
Sawa. Alafu Unaona? Alafu kila kitu kina wakati wake.
Uh-huh.
Unaona?
Uh-huh.
Kila kitu kina wakati wake.
Mm-hmm.
Amesema Mungu, when time comes, I the Lord will make it happen.
Isaiah 60:22.
Haijalishi, unaona? Haijalishi nilianzia wapi muziki ama nilianzia wapi maono, ni njia haijafunguka, lakini Mungu akisema yes, nobody will say no. So unajua wakati siku itafika tu, hata yeye mwenyewe anasema kabisa, anasema when time comes, I the Lord will make it happen. Kwa hivyo mimi nangoja ule wakati wa Mungu, na ninajua wakati ni sasa, lakini nimetoka kutafuta. Ushaona? Nimetoka kutafuta, nishughulike, nisanye sanye tena ndio nione, lakini nimetoka Kenya kama nimevisit several studios nikifanya
Comparison.
inquiry na kuangalia bei yao, video plus audio. So unafanya audio kwanza and then I'll just put them on YouTube and then I start making videos one by one, kwa sababu nina nyimbo nyingi.
Ana,
Yes.
ushajaribu Dennis Onyamo? Dennis Onyamo anakuanga mzuri sana.
Dennis Onyamo, I wanted to meet him but nikakosa nafasi. Nilikuwa na contact zake, nilikuwa nimemfollow, hata nimesubscribe nyimbo zake, nime comment kwa YouTube yake, but sasa tulikuja tu, yani nilikuja tu nikaacha tena kunini kufuatilia nini yake, but mi naona ana interview watu and I had planned to meet him and one day I know I will meet him.
No, I can connect you with Dennis Onyamo. He is my friend. Actually, he's a very good friend of mine.
Yes. Very good, a very good singer, yes, a very good singer also.
Lama, endelea na kuja Moraa.
Okay, kuna watu pia huwa hawapendi kusaidia watu. Nime approach some different singers in music industry. Kuna watu wengine hawana roho ya kusaidia, unaona? So unaweza ingia inbox ya mtu like umuulize nataka kusaidika hivi na hivi, unapata mtu amekuassume, mtu anakuambia tu hi hi, unamwambia I'm so and so na anakataa. Unasikia? Mtu anakataa kukusaidia kabisa. So ningelikuwa mbali kama ningelipata watu wenye wako genuine kunishika mkono, na si ati financially, lakini mtu anaweza kukuelekeza, kwambie ukitaka kuanza kitu fulani, ama ukitaka kalamu utaipata kwa ile duka, ukitaka kitabu utakipata kwa ile duka, then unaanza hivyo step by step, alafu unapata umefanya vile unataka. Lakini some people, they are just selfish, they are mean, eh? Whenever you ask somebody help, nobody will help you. Hakuna mtu anaweza kukusaidia. So hizo ndio maneno zinafanyika, lakini to me, mi naomba Mungu asini, yani nisikuwe na hiyo roho. Wakati nitaingia kwa field in music industry, nataka mtu yeyote mwenye atani approach, mwenye anataka kushikwa mkono, mwenye anataka kusaidika, I'll just show the way right away bila kusumbua mtu. So that's what is happening. Ningelipata mtu wa kuniconnect Ivano, ningelipata mtu wa kunisaidia na nishike mkono, ningelikuwa nimefika mbali, hata singerudi Dubai bado. But some music, some gospel singers, unaweza ingia gospel, unaweza ingia inbox ya mtu unajaribu kumuuliza help, lakini mtu anakulenga tu, sijui anakuona maybe uko kwa scale gani. Ushaona? Nimefuata wengi sana, lakini nobody is responding. So nikaona wacha ningojee tu wakati wa Mungu, wakati wa Mungu utafika, kwa sababu hata nikisema nifuate mtu ni kama kusumbukana bure. Ushaona? So ukiniconnect na huyu Dennis, then I'll appreciate a lot. I'll be so so
Yeah, I will connect you. I will connect you actually.
I'll be so so thankful. Nitashukuru sana.
Unakumbuka kale kadem kameimba harusi tatu, harusi ya kwanza, alafu harusi ya tatu, kilio kili, nikamkisii, sikumbuki kanaitwa nani.
Ni katoto hivi.
Eh,
Si mtu mzima sana yeye. Niliona hiyo nini, niliona hiyo wimbo mahali.
hiyo ni wimbo ya nani Dennis, hiyo ndio nyimbo anatoanga sasa, na akikutolea wimbo huwa anakusupport bado. Aliniambianga sijui ni 7K, sijui inakuanga pesa ngapi. Juu aliniambia kuna kuanga na audio na video.
Yes, kuna kuanga na audio. Audio unazipanga tu, unatoa tu, inakuwa kwa album moja, then video utazifanya tu wakati unaenda kushoot. Unaweza kushoot wimbo moja moja, ama kulingana na pesa yako utaweza shoot zote. It depends.
Oh,
Yeah. So ni vizuri kama ataweza nisaidia. By the way, nimetoka Kenya kama ninajaribu kufuata huyu Florence Andenyi. So unamjua?
simjui.
Huyu mwenye ameimba Baba Naomba, hiyo, huyu mwenye ameimba hiyo wimbo.
Oh, Kibali, ule wa Kibali.
Kibali. Yes. So nimetoka Kenya kama najaribu kumfuata, lakini nilipatana na mama yake, nikapata namba yake ya mama yake, nikaongea na mama yake, mama yake akaniambia okay, wewe enda safarini urudi, utakuja hata anaweza kukusaidia. Sasa she's my only hope. Lakini kama unaweza ni connect na huyu Dennis Onyamo, it's well and good. Yaani nataka
Lakini kuna wimbo ingine. MORAA, kuna wimbo
mtu mwenye hana madharau. Nataka mtu mwenye hana madharau, mwenye hata ni nataka mtu mwenye kunishika mkono ajue ninatoka chini.
ya Dennis atakushika.
Ushaona?
Dennis atakushika.
Sio mtu
Wanaume hawananga chuki na wivu.
unajua watu wengine wana expect kuanza kuanzia mti juu, na mti lazima ukipanda lazima uanzie chini, ukienda juu pole pole.
Yeah, and in every single journey,
Lakini watu wengine hawaelewi. Yeah,
it starts with a single step.
sure.
Yeah.
So Dennis kama anaweza nisaidia, na ajue mi ni mwimbaji mchanga, nataka kushikwa mkono, it's well and good. Anaweza nisukuma na
Sijui kama saa hii, sijui kama saa hii amelala.
anafanyanga nini? Anaweza kufanyia mtu marketing pia.
Eh, huwa anafanyia hizo vitu zote.
Na sasa we Ivano, na wewe pia, I would like to meet you. So kuja tukutane Kenya tufanye collab moja.
Mimi si mwimbaji, tunaweza fanya kolambo ingine ama utanifundisha?
Ah, ah. Hata kama we si mwimbaji, but I would like you to be in my video in one of my songs. I just want you to be there. Hata kama ni kutingisha tu kichwa, it's well and good.
Oh, kama unasema nini mtu wa kukusaidia kudance nitakuwa hapo. Ah, mi napenda kusaidia by the way. Mi napenda kushika. Hata ukiuliza my YouTubers, Gulf Online Media, me have been supporting them. Mimi sinanga chuki kabisa.
Eh, kabisa. Na kujua una roho safi.
Eh, mimi
Unajua nilianza kukufuatilia kitambo, lakini ungejua.
ukweli nataka nitafute Dennis nione kama amelala.
Nitakutumia.
Kama hajalala si mnaweza ongea alafu nikupee namba. Unajua ni vizuri before upeane namba ya mtu unamuuliza kama upeane.
Nilimtafuta sana. Hata kuna siku nilikuwa nataka, I wanted to travel to Kisii kumpata, lakini mtu akaniambia ati ah, huyo utampata wapi?
Eh.
Watu kama hawa huwezi kumuona tu hivi hivi. Sasa tena akanitoa moyo, ushaona? So nikawa
Hapana. By the way, si anakuanga na studio yake. Dennis anakuanga na studio yake.
Ati huwezi kumuona mtu kama huyo, si wa kuonwa tu hivi. Sasa nikashindwa hao, yani nifanye application ndio nimuone ama mimi ni mwimbaji, nilikuwa nataka kuongea naye, maybe hata singelikuwa hapa mahali penye niko, kwa sababu niliona kitu ndani yake, niliona kitu ndani yake, that's why nikaanza kumfuata.
Lakini
Ushaona, unajua mwimbaji, unaweza jua mwimbaji mwenzako, mchawi anajuanga mchawi mwenzake. So in Dennis I saw something.
Dennis sio mwimbaji.
Ikafanya ikaanza
Dennis ni YouTuber tu, lakini yeye sio mwimbaji. Yeye huwa ana produce hizo manyimbo.
Kuna nyimbo niliona ametoa, kuna wimbo fulani niliona ameimba nyimbo kiasi. Kuna nyimbo niliona ametoa kadhaa.
Lakini yeye hapendi yani.
Oh,
Yeye anapenda tu kuweka video.
ni sawa.
Yeye ni maybe umuite kwa mazishi ya mtu akave hiyo, ama kwa seremoni ya mtu, ama muite akutolee nyimbo, unaenda kwa studio yake.
Oh.
Ni rafiki yangu mzuri na amenishika mkono pia yeye.
Sasa we muongeleshe, ukishamuongelesha then ni connect na yeye.
Haya, ni sawa basi, haina shida.
Ni sawa. Kuna swali lingine?
Lakini hakuna vile unaweza anza, hakuna vile unaweza mtumia mistari alafu akutolee hizo nyimbo ukiwa bado huko Dubai.
Wanafanyanga hivyo kweli surely?
Mimi sijui. Sinakuuliza.
Nimekuambia vile muziki iko. Unaweza pata wimbo yako mtu ametengeneza na ameuza. Na wewe uko tu hapo. Kwanza ajue uko Gulf.
Oh.
Kwanza ajue uko Gulf. Hakuna vile utaenda kumshika.
Si unampea strike, unatuma YouTube wanaenda wanatoa hiyo video yako.
Ai, ni ngumu. Si unajua mtu atatumia tu, atatumia yale maneno lakini atayabadilisha maybe.
Hapana, si unaleteangwa notification kwa YouTube yako, wanakwambia kuna mtu ametumia video zako.
Unajua sijajua sana hii mambo ya YouTube bado. Huwa naingia tu na watch vitu za watu, lakini mi mwenyewe sasa ndio nataka kuanza sasa.
Lakini unaweza, mi naona tu unaweza anza. Mtu akitumia nini video ya mtu huwa anapewa copyright claim ama strike.
Wacha nitaongea na Dennis kama anaweza nifanyia audio moja. I'll try him with one audio. Yeah.
Najaribu kumtafuta hapa, simu yangu inakuanga na shida haki, sasa imehang.
Iko na vitu mingi. Ununue flash disk, ununue flash disk ustock hizo vitu, u empty phone ikuwe free.
Niko
Utume vitu zote kwa hard disk. Alafu hiyo ikuwe free, udelete vitu. Unaona yangu imekataa hata kudownload vitu zingine juu iko full.
hata nimemuona, acha tumpigie tu ukiwa hapo, sijui kama atapika ama amelala. Guy, ubaya nitampigia na landline, sijui kama atanini atashika. Si unajua watu wengi hawapendi kupigiwa na landline.
Jaribu tu uone.
Nitamuuliza hizo maswali zote ukisikia, si ndio?
Yeah. I hope ana respond. I hope ata respond.
Kama hajalala. Kama hajalala atarespond tu. Nani huyu Dennis, mimi huwa namtuma hadi Kisii, namtuma Nyamira. Maybe kama unajua kuna wasichana wengine maybe mtu ako Saudi Arabia amepata shida, unaangalia vile unaweza msaidia, so huwa namtuma saa zingine. Kisumu, Kisii, Nyamira, kuna Gusii, ya Gusii.
Ai, Ivana unanifurahisha.
Kwani kwenu ni wapi Moraa?
Unajua mimi ni half caste.
Wa?
Mimi ni half caste of Luhya and Kisii. My mother is a Kisii, my dad is a Luhya.
Oh.
You have 29 minutes, 41 seconds.
But nimegrow Kisii. Sasa I can speak fluent Kisii, mtu aweze akajua.
Lakini hiyo jina unajua ni ya Kisii.
Si ndio? Si mama ndiye alinipatia jina ya kwao.
Na sasa unajua kuongea kinini, Kisii ama ni Kiluhya ama ni zote?
Yote kabisa, hakuna lugha yenye sijui kuongea. I can speak to